Kristo Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nikifurahi sana kwa siku ya leo ambayo Mungu ametujalia tukapatana mahala hapa ili tukaweze kushiriki katika ibada. Mwandishi wa Zaburi Daudi akasema ya kwamba nilifurahi sana waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi alisema alifurahia? Ni kwa sababu alijua kile ambacho atakipokea katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo hapa natarajia ya kwamba tukawe na furaha tele, maana sisi tuko katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Nisaidie kumsalimia aliye karibu na wewe na umwambie furahia katika Bwana. Haleluya. Kwa kiufupi sana, sitaki kuharibu muda, nataka tumalize mapema ili Mungu akatukuzwe. Evangelist Daniel Mutinda, hilo ndilo jina langu. Neno la Mungu nataka kulileta kama ilivyo kutoka katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka ni kifungu cha 22, tuanzie mstari huo wa 39 hadi mstari wa 45. Nasoma. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama alivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipo mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona umelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Mada ama wazo letu mchana wa leo ni kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Sijui mpendo wa Mungu kama ushaijiuliza ya kwamba kwa nini mimi ninaomba? Kwa nini mimi huwa nautenga wakati wangu nasema mimi nitaomba? Kwa nini mimi naja kanisani nikuje kusali? Sijui kama swali kama hilo wewe ushaijiuliza. Kwa kiufupi sana, ninapo eleza maana ya maombi, maombi tunaweza sema ya kwamba maombi ni hali ya kuzungumza na Mungu. Njia ile sisi wa Kristo sisi huwa tunanena na Mungu wetu ambaye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza sema tena ni kuweka matumaini yetu na maisha yetu katika Bwana, ni kuonyesha ya kwamba Mungu ndiye anayeokoa maisha yetu, ni kuonyesha ya kwamba sisi hatuwezi bila huyu Mungu. Kwa nini sisi tunaomba? Katika kifungu hiki ambacho tumekisoma tunamwona ni Yesu Kristo after the last supper, supper ambayo alikuwa nayo na wanafunzi wake. Tunamwona Yesu hapo akiwaelezea wanafunzi wake matukio ambayo yataenda Atakayemsaliti Yesu akawaambia ako katikati yao. Wanafunzi tunaona wakishangaa, wakaanza kuulizana, sasa ni nani ambaye atafanya haya yote? Na katika hiyo hali tunamwona Yesu tena anaondoka pamoja na wanafunzi wake wakamfuata. Tunaona ameenda katika lile bustani, lile shamba aliyoenda kuombea la Getsemani. Hapo ndipo alienda kuweka agano yake na Mungu, alienda kuongea na baba yake kwa ajili ya matukio ama kwa ajili ya mambo yale yalikuwa mbele yake. Kwa hivyo Yesu akaelewa ya kwamba kuna mambo ambayo nitayapitia, kuna mambo ambayo yako mbele yangu, so I have to pray ili mapenzi ya Bwana yakatimie. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwako mchana wa leo, kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa na utenga wakati wake la kuomba, wewe ni nani usimuombe? Haleluya. Kwa vyovyote vile, wapendwa wa Mungu, ni lazima tujiweke katika hali ya maombi. Ni lazima njia zetu zote tuzielekeze katika maombi, kwa maana we can't avoid prayer, kwa sababu hii ndio njia tu ya kunena na Mungu wetu. Haleluya! Pigeni Yesu makofi mazuri. Yesu akajua ya kwamba atasalitiwa. Yesu akajua ya kwamba katikati yao hapo ndipo kutatoka atakayemkana. Akasema haya mambo lazima niyaombee. Akaenda katika ule mlima, akaenda kunena na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipokaribia mahali pale, aliwaacha wanafunzi wake, akawapa distance kidogo ili akaende kuomba. Inaelewa ya kwamba kusudi kubwa ya Yesu kuwacha wanafunzi wake kwa distance kidogo, alikuwa anaepa kusumbuliwa. Alijua katikati ya wanafunzi wake hapa kuna uwezekano wanisumbue, hapa kuna uwezekano mmoja atumike ili akoroge maombi yangu nikiongea na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna kitu najifunza ya kwamba ili nikaweze kupenya katika maombi, kuna mambo ambayo ninapaswa kwanza kuacha, mambo ambayo yanaweza nizuia nisiweze kufikia lengo langu la kuomba ambalo ni kunena na Mungu wangu. Pigieni Yesu makofi. Kwa hivyo wapendwa, kuna mambo ambayo tunapaswa kuacha ili tukaweze kunena na Mungu wetu. Tunapaswa kuambia kiburi, wewe kaa kando, ninene na Mungu wangu. Haleluya. Tunapaswa kusema ya kwamba wewe heshima, kaa kando, mimi nikaweze kuomba Mungu wangu. Tunapaswa kusema ya kwamba ewe usafi, ninakukataa, mimi nitamwomba Mungu wangu. Haleluya. Maana tumekuwa na ustaarabu mwingi sana. Unapata mtu anaomba lakini anaogopa kujichafua. Unapata mtu anaomba anajiuliza moyoni mwake, mimi sasa watu wataniona kama nani? Ile heshima mimi ninapewa, mimi ninaitwa afande, nikionekana nikiutazama ukuta watasema namna gani? Mimi ni mwalimu niliyo chanzo cha werevu, nikionekana nikiinua mikono yangu kuomba watu watasema namna gani? Haleluya. Itabidi wapendwa wa Mungu, kwanza tuondoe mawazo hayo ili tukanene na Mungu wetu kwa njia ambalo linastahili. Yesu mwana wa Mungu akaona ya kwamba hapa anaweza sumbuliwa, akasema wanafunzi, kaeni nyuma kidogo, na Yesu akapanda akaenda kuomba, akijua ya kwamba hakuna kitu ambacho kinanisumbua. Lakini wapendwa, tumekuwa wa kushangaza sana siku hizi, tunajipata katika mahali pa maombi. Hapo unaweza kuta mtu ameenda na kamera, ati ameenda kuomba ili aposte onyeshe watu venye wanafanya nini, venye wanaomba. Unasikia mtu hapo anaomba katika jina la Yesu Kristo, anageuza, anaonyesha nyumba yote ili akaweze kuonekana. Wapendwa wa Mungu, tuondoe hizo vizuizi ambazo vinaweza tukosesha kuomba. Hata wakati wa maombi tunaweza sema simu na kuzima wewe. Haleluya! Ili uombe bila wasiwasi, maana shetani huwa anatumia simu sana sana Hata wakati unaomba ukiwa umeingia katika ulimwengu wa kiroho, unasikia simu ndio inapigwa. Haleluya. Ukichukua unaambiwa nilikuwa nataka tu kukusalimia. Sasa amekukatiza maombi. Haleluya. Uko hapo bisi unaomba, unashika simu unaambiwa oh, ama unaambiwa wrong number. Haleluya. Pigieni Yesu makofi mazuri. Tunapoomba kwa ajili, tunaomba kwa ajili ya kujiandaa kwa mapambano ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi letu kubwa na lengo letu sisi wa Kristo kuomba ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mambo yaliyo mbele yetu. Yesu akajua ya kwamba kuna mambo ambayo yanamsubiria, kuna mambo ambayo lazima yapitie. Akatenga muda wake akaenda kunena na Mungu wake ili Mungu akaweze kumsaidia. Haleluya. Yesu alitoka kama kawaida kwenda mlima Mizeituni. Wafuasi wake wakamfuata. Walipofika pale akawaambia, ombeni msidanganyike. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu akaenda katika ule mlima kama ilivyokuwa desturi yake. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, na hivyo ndivyo tunapaswa kuwa kama Wakristo, tunapaswa kuwa watu wa maombi. Prayer should be our lifestyle. Hallelujah. No way we can avoid prayer. Kama Yesu mwanzilishi wa dini hii, kama Yesu mwanzilishi wa wokovu wako alikuwa mwombaji, wewe ni nani usijitume katika maombi? Haleluya. Tunasema umechoka. Yesu akajua yaliyomsubiria na akajituma katika maombi. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, maombi ni kujiandaa kwa ajili ya mapambano ya maisha. Maombi sio ya dharura tu, ila linapaswa kuwa ni tabia la kila siku. We should be prayer warriors. Maana tunajua kuna mambo ambayo yako mbele yetu, tunapaswa kujituma katika maombi. Uko hapa unajua ya kwamba uko na safari, unapaswa kuiombea mapema. Haleluya. Ili Mungu akakuandae kwa ajili ya safari hiyo, akakuandae kwa ajili ya hiyo task. Watu wengine huwa tunasubiria mpaka siku yenyewe inafika. Nataka tujue kitu kimoja, wapendwa wa Mungu. Askari ajiandae wakati wa vita ukifika, anajiandaa mapema. Haleluya. Maana kuna riski kubwa akijiandaa wakati wa vita apigwe risasi akiendelea kujipanga. Haleluya. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunapaswa kujiandaa mapema. Ukijua ya kwamba uko na watoto, hata kama ako na mwaka mmoja unajua ataenda shule. Haleluya. Ingia katika magoti, muite Bwana, mwambie ya kwamba mimi niko na mtoto, ninaombea hata maisha yake yote, hata ya masomo ukamwezeshe. Mungu atakuandaa. Haleluya. Mungu lazima akuandae. Unajua ya kwamba kwa familia unataka amani, hata kabla vita havijaanza nyumbani, ukiwa na hiyo amani, anza kutabiri amani mapema. Useme ya kwamba katika hii familia yangu Bwana, amani na ikadumu. Ukiomba kila wakati, Mungu ninaomba nipe afya. Usingoje mpaka ugonjeke ili uanze kuomba. Nyakati nyingi unapata Wakristo wanaomba nyakati zile ambazo mambo ni mabaya. Wakati mambo yamechafuka ndio unajipata kwa maombi, hata unafunga. Lakini mambo yalipokuwa mazuri hauwezi ukaomba. Siku ya leo mchana huu, maombi si ya dharura, ila maombi ni jambo la kila siku. Pigieni Yesu makofi mazuri. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa ajili ya kufuata mpango.
Yako yatendeke. Alipoenda hapo, alikuwa ameenda kutafuta neema ya Mungu, Mungu akaweze kufanya yaliyo yake. Neno la Mungu linasema ya kwamba mawazo ya Mungu ni mema kwa ajili ya maisha yetu. Mawazo ya Mungu ni ya kuleta wema katika maisha yetu. Kwa hivyo Yesu alipofika pale kuomba, aliomba na akasema ya kwamba mapenzi yako yawe. Kama Bwana ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki. Kama Bwana ni mapenzi yako, Baba nisiyapitie haya. But I want you to know this day that our God is just. Hallelujah. Mipango yake ni ya kuleta wema katika maisha yetu. Kuna sababu ambayo alimfanya Yesu kupitia haya, na ni kwa sababu alikuwa anataka dunia ikaweze kukombolewa. So Yesu ilikuwa ni lazima ayapitie hayo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, hapo najifunza ya kwamba kuna mambo ambayo tunapitia ambayo kwa macho yetu tunaona si ya kawaida, lakini ni mpango wa Mungu. Tukija katika madhabahu tusije kuomba kama we are commanders, tuombe mapenzi ya Mungu. Uje useme ni kweli Baba, umeona mimi niyapitie haya, mapenzi yako na yatimie. Mungu umeona niugojeke ugonjwa huu, mapenzi yako na yatimie. Bwana umeona nisiwe na amani kwa muda huu, Baba mapenzi yako na yatimie. Hao ni watoto wangu wote wameishia katika mihadarati, Bwana mapenzi yako na yatimie. Haleluya. Pigieni Yesu makofi mazuri. Maombi si kuomba kile tunataka tu, ni kumweka Mungu mpango wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, Mungu ako na mpango na maisha yetu. Kuna Mungu ambaye anakuwazia. Tusiombe ni kama tunaona ya kwamba hatusikii. Mungu wetu anatusikia. Amen. Yesu alionyesha hisia zake kwa uaminifu, lakini aliyezingatia mpango wa Mungu. Yesu moyo wake wote alielekeza kwa Mungu, lakini akasubiria mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na subira, kaenda akamwambia Mungu, mapenzi yako na yatimie. Kama Bwana ni mapenzi yako, niondolee kikombe hiki. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tunapoingia katika maombi tujue the reason to why we pray. Tunaomba ili kufuata mpango wa Mungu, kufuata mpango ule Mungu alikupangia. Kuna sababu ambayo Mungu ameifanya uchelewe na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu ambayo Mungu amefanya uchelewe na hiyo amani yako ambayo hauna. Kuna sababu ambayo imekufanya wewe Mungu akakuchelewesha uponyaji. There is a reason. Mungu alikuwa amepangia Ana kumchelewesha mtoto kwa sababu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tusubiri wakati wa Mungu tukimuomba. Wapendwa wa Mungu, this is a challenge. Tutafute muda tu, tuende tutafute mahali ambapo tutakuwa tunaombea, hata kama ni huko nyumbani kwa nyumba, na utafute masaa yako ya kumwomba Mungu, na Mungu atayafanya mapenzi yake. Najua nilifanya kwa uchunguzi kidogo, nikapata ya kwamba many of the times Wakristo hawakuangi na muda wa kumwomba Mungu. Hata saa zingine huwa wanakumbushwa ni wageni wakifika nyumbani. Wewe ulizoea kula tu, Hata bila kuomba, ukipata mgeni ndo anakukumbusha uombi. Kulala. Ukimaliza kula tu kulala, hata you don't pray. Wapendwa wa Mungu, maombi yasiwe ya dharura. Usiyachukulie mambo kawaida. Eti wakati unataka uko na safari dogo ndio unaomba. Wakati unatoka hapa Mtwapa kwenda hapa Shanzu au, lakini ukitoka hapa kwenda Kisumu unafunga. Juu hiyo ni safari kubwa. Wapendwa wa Mungu, let us not assume things. Tukue watu wa maombi. Popote tuko, popote tunapoenda, tuyabebe maombi. Haleluya. Hata wakianza kukuita pasta juu wapo wale ambao Yesu alikuwa anaepa wasimsumbue akiomba. Ukiomba kuna watu wataanza kukusumbua tu. Waanze kuulizana kwani ameokoka vile ambavyo sisi hatujaokoka. Haleluya. Maana wapo wanaotumika na shetani ili kukuleta chini. Hata kwa chumba chako ukiomba kwa sauti wakiongea, endelea kuomba tu. Don't mind of their words. Omba. Maana unajua Mungu ambaye unamwabudu. Haleluya. Hebu uliza mwenzako, wewe wamjua Mungu wako? Maana Yesu alijua baba yake na alijua vile ambavyo anatakanga na alijua kuongea na yeye. Kwa hivyo nakuhurumia sana mpendwa wa Mungu kama uombi. Nakuhurumia sana. Tunaomba kwa ajili ya kupata nguvu katika wakati wa magumu. Tunamwona Yesu Kristo alipokuwa pale akiomba, neno linasema kwamba malaika akaja na akamtia nguvu kiasi ya kwamba jasho lake likabadilika likawa damu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tunapojituma katika maombi, tunapoenda katika maombi, kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo si kawaida. Kuna nguvu ambazo Mungu anaachilia ili tukaweze kupenya, ili tukaweze kustahimili yale ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusione maombi kama jambo la bure, tusilione jambo la mzaha. Maombi yanatutia nguvu. Katika maombi Mungu anatupa nguvu, na ni nguvu za kipekee, nguvu ambazo zilifanya mishipa ya Yesu Kristo ikapasuka. Haleluya! Hiyo ni mishipa ilipasuka. Kama huko umejua, unajua umefanya nini? Umejua. Nguvu za Mungu zikamshukia Yesu Kristo, mishipa ikapasuka, damu ikaanza kutoka pamoja na jasho. Haleluya. Hebu uliza mwenzako, ulikuwa unajua hiyo? Malaika wa Bwana akamshukia, akaja akamtia nguvu kwa ajili ya yale ambayo ako karibu kukabiliana nayo. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, mambo ni mengi yaliyo mbele yetu, ili tukaweze kuyashinda ni lazima tuombe. Na tunapoomba Mungu anasema ya kwamba ataenda kututia nguvu, ataenda kutuma malaika wake ambaye ataenda kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, tusichoke na kuomba. Wapendwa wa Mungu, maombi yanaweza ondoa matatizo. Maombi hutupa nguvu ya kukabiliana na majaribu. Nataka kwanza tuelewe nguvu yetu ni chache sana, so hatuwezi bila Mungu. Ili uwepo wa Mungu uzidi kukaa nasi, ni lazima tuwe watu wa kuomba, tujitume katika Maombi. Tusiamini werevu wetu, tusiamini nguvu zetu, maana Mungu yupo wa kututia nguvu. Maombi huandaa moyo wako kukabiliana na changamoto kwa ujasiri na amani. Maombi yalimsaidia Yesu sana, maana alikabiliana na Pilato kwa ujasiri sana, akakabiliana na majaribu hayo yote kwa ujasiri mwingi sana. Ni kwa sababu nguvu alizipata. Haleluya! Pigieni Yesu makofi mazuri. Hapo kuna kitu ambacho najifunza. Kwa nini sisi watu tunashindwa nyakati nyingi? Ni kwa sababu sisi hatujamuomba Mungu. Ni kwa sababu hatujajiweka katika maombi. Na maombi ndiyo yanatupa nguvu, ndiyo yanatupa kupenya katika hali ya maisha haya. Tusimame kwa miguu yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba wa yatima, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Oh, wewe ni Mbele tukaombe na mchungaji. Iliyomwagika yaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Katika jina la Yesu. Hapa na unasema, Mungu, nipe nguvu za kuomba, nipe Bwana hamu ya kuomba. Sogea hapa mbele tukaombe. Sogea hapa mbele ninene jambo kwa ajili ya maisha yako ya maombi. Maana kuna maisha ya maombi ambayo imekamatwa. Unataka kuomba lakini maneno huna. Your mind is diverted. Sogea mbele tukaweze kuomba. Shetani anaweza kuambia usikuje, anaweza kamata mawazo yako kwa sababu hataki ukiwa na uhusiano na Mungu wako. Ningekuwa wewe ningesogea hapa mbele tukaomba. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, jina lako na litukuke. Maneno yako wewe ukasema ya kwamba mapenzi yako na yakaweze kutimia. Sina uwezo wowote Bwana, ama kitu cha kuwapa hawa wakapokea tamanio la moyo wao. Lakini Yesu, kwa kuwa umeniaminia na madhabahu mchana wa leo, mapenzi yako yawe katika maisha yao. Kila mtu akapokea tamanio la moyo wake. Bwana, walio chini katika imani, Yesu na ukawainua mara tena.